Masarange wa Jeshi la Kujenga Taifa hapa nchini wamewaambia Yanga acheni kupiga porojo, njoeni Meja Jenerali Isamuhyo tupige mzigo, mtakachokipata mtakwenda kusimulia.
Tukutane uwanjani.
Ukiutazama huu mchezo wa Yanga na JKT Tanzania, unawaona JKT Tanzania wanatanua kinywa na kuyazungumza haya kwamba kuna kitu wanacho cha kujivunia.
Yeah, cha kwanza mtu kwao.
Ndio. Ndio.
Nafikiri wanachojivunia ni uwanja wao nyumbani ambao wanacheza.
Ndio.
Unajua siku zote ukiwa na mazingira ya kuwa nyumbani, cha kwanza lazima uwe tunasema unajivunia uwepo wako pale kwenye uwanja nyumbani.
Ndio.
Lakini wanachojivunia chengine ni kwamba Young Africans tangia wamekuwa wanaenda kwenye uwanja ule wamekuwa hawana matokeo mazuri ya kupata alama tatu kwenye uwanja ule. Na licha ya kusema kwamba JKT Tanzania mchezo uliopita amepoteza, sio fursa ya kusema kwamba mchezo huu ataenda kupoteza moja kwa moja. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo mwingine yanaanza pindi pale mchezo unapoisha tu, yanaanza maandalizi mengine.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Hamadi Ali, kocha wa JKT Tanzania, ametuonesha mara nyingi namna gani ya kuwa yeye ni mwalimu wa tofauti sana, ni mwalimu bora kwenye nyakati tofauti ambazo tumekuwa tunamuona akiwa anacheza michezo mikubwa na hata michezo ya kawaida.
Ndio. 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 Ya kawaida.
Kuna namna ambavyo amekuwa anajua kuitengeneza timu yake kwenye shape ya uzuiaji, lakini pia bado kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa ni shida sana kwao. Kwa hata kwenye mzunguko wa kwanza umeona walikuwa wanapata shida kubwa sana kwenye kufunga magoli, lakini sio kwenye kuzuia. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anaendelea kukipenetrate na kuweza kukiboresha ni kwenye eneo lake la ufungaji.
Ndio.
Namna gani wakina Mateo wataweza kumpa kitu pale, wakina Edward Songo, lakini pia wakina John Raphael Bocco, nini ambacho atakuwa anaweza kumpa kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo huu mchezo hauwezi kwenda kuwa mchezo rahisi sana kama watu ambavyo wanafikiria kwamba kwa sababu on paper unaweza ukasema kwa kiwango kikubwa ambacho Young Africans wamekionyesha, michezo ambayo wameshinda, magoli ambayo wamefunga na vile ambavyo wanaongoza ligi, unaweza ukawapa matokeo kwamba Young Africans wanaweza kushinda.
Ndio. Wanafikiria. Ndio. Ndio. Okay.
Lakini ukirudi kwenye utaratibu wa kuheshimu mpira na kuelewa nini ambacho kinatokea kwenye mpira, lazima urudi uweze kuweka heshima kubwa sana kwa Hamadi Ali, kwa sababu ametuonesha kwamba ni miongoni mwa makocha ambao wanajua kucheza na makocha wanaotoka nje na hata wazao hapa, na amekuwa akikompete nao na kuonesha kile ambacho alichonacho kwamba kina ubora zaidi gani, kwa sababu nikiangalia michezo mikubwa ambayo amecheza akiwa hata nje ya pale General Isamuhyo, kuna namna ya kitu ambacho nakiona cha tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Tumeona kwenye mchezo wa Simba mpaka dakika za mwisho ambazo Simba amekuja kupata penati, JKT walikuwa wazuri kwenye kuzuia na walikuwa na nidhamu kubwa sana ya kuweza kuzuia kwenye eneo lao la ulinzi na kutengeneza plani zao za kuweza kufika golini kwa Simba, japokuwa hazikukuwa kwa 100%, lakini kuna kitu ambacho walikionyesha cha tofauti kwenye mchezo ule. Lakini pia utakuja kuangalia mchezo na Azam, licha kama walipoteza mchezo, lakini kuna namna ambavyo unaona vile ambavyo wanakuwa wanacheza, na ukiangalia dhidi ya Young Africans kama sio ile kadi nyekundu, kuna namna ambavyo ungeweza kuuliza kile ambacho walikuwa wanakionyesha kwenye eneo la uzuiaji, lakini pia kwenye eneo la kutengeneza nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi nzuri na bora ambayo watu wengi wanatamani kwenda kuiangalia kutokana na ubora wa walimu wa pande zote mbili.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kitu kingine ambacho nakiona, Hamadi Ali amejua kutengeneza standard ya wachezaji wake.
Okay.
Amekuwa na wachezaji wa kawaida, lakini wengine ni experience ambao wamepita kwenye vilabu vikubwa, lakini ameweza kuwachanganya wote na kuwafanya wakawa wanafanya kazi yake anayoitaka kwa 100%.
Ndio. Ndio.
Unamzungumzia Hassan Dilunga ambaye amecheza kwenye vilabu vikubwa, lakini unamzungumzia hata Edward Maka ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa, lakini unazungumzia Abel Macheso ambaye amecheza kwenye vilabu vya kawaida, lakini ile tunasema ile spirit ya upambanaji wake kwenye eneo la katikati, unamuona kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho ataenda kukileta leo mbele ya wageni wa kina Khalid Aucho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo timu yake ameitengeneza kuwa na winning spirit ya upambanaji kwenye maeneo tofauti ya kiwanja, lakini pia kufuata kile ambacho mwalimu amekuwa anakiintroduce kwao kwa 100%.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwenye mchezo huu watu wasiende na matokeo uwanjani wakisema kwamba Young Africans anapata matokeo kirahisi.
Ndio. Wasiingie na matokeo. Okay.